Barabara basi zote zinaruhusiwa kushusha na kupakia, sawa eh? Na kwa ajili ya ukaguzi gari hizo zianzie kule zikaguliwe, sawa? Gari hizo zianzie kule zikaguliwe. Hapa apite dakika 5, apakie, ashushe.
Ndio amekuja huko anakamata watu.
Tumeshindwa kufanya kazi kwa sababu milango yote ilikuwa imefungwa asubuhi.
Lakini tulielekezanaje jana?
Jana tumeelekezwa kwamba hii stendi inahama hapo, hatujajua
Nani alisema stendi inahama?
hii stendi wamesema
Nani alisema stendi inahama?
stendi inahama kwa sababu walisema kwamba uongozi wa mkoa
Uongozi wa mkoa yupi alisema stendi ihame? Nani alisema stendi ihame?
stendi, kwa sababu jana mimi sikuwepo.
Yani usilolijua unalijua. Mheshimiwa, lililopo
Haya.
Jumba.
ni kwamba yani watu wanashindwa kuelewa kuhusiana na vyumba vya mabuku. Ndio hapo kuna mtafaruku kidogo, lakini kufuatana na issue ya magari, siku zote sisi tunajua hapa sio stendi, hapa ni kituo. Tunajua kabisa stendi ni Katumba, lakini hapa ni kituo.
Nini Katumba?
Sasa utaratibu wa kusema kwamba vyumba vifungwe ndio watu bado kidogo hawajaelewa, ndio walikuwa wana ukakasi.
Tamati. Kwa hiyo taharuki yenu ni vyumba video. Anasema DC amekuja kufunga maduka.
Ndio,
DC kahamisha watu hapa.
ndio,
Huyu DC amekuja kuvunja, si kuiondoa CCM hapa Rukwa.
ndio, ndio, ndio,
Lakini mimi nikasema hemu nifike nijue na mimi nione maduka yaliyofungwa.
sawa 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 sawa,
Sawa? Kwa sababu mimi nimekaa jana, kikao changu hakikuwa cha wafanyabiashara.
naam,
Kikao nilikaa na maafisa usafirishaji.
ndio maana yake,
Tukakubaliana kwamba gari zote zianzie kule kama utaratibu ulivyo na ziishie kule.
ndio kama utaratibu ulivyokuwepo, ndio, ndio, naam, naam, ndio, sawa sawa.
Na niwaambie ndugu zangu, tujifunze kuwa waungwana. Kuna watu jana wamekuja wamelalamika kwangu. Mtu kakatiwa tiketi saa 2 asubuhi, gari inaondoka saa 9, lakini kaambiwa gari ya saa 2. Kuna mtu kakatiwa tiketi, gari inaondoka saa 6 mchana, kaambiwa gari inaondoka saa 9 kule. Kafika pale gari imeshaondoka. Lakini kuna mtu alikuwa anaenda nafikiri Kongo si wapi, kakatiwa tiketi kwa 120,000. Sasa huu ni ungwana?
Sio ungwana,
Yaani serikali, watu wengine wafanyiwa hayo, serikali ikae kimya.
haiwezekani.
Mimi
Na
nilifanya kikao na maafisa usafirishaji, sikufanya kikao na wafanyabiashara.
ni uko sahihi, uko sahihi, na wala ukutoa amri ya duka lifungwe, ulichosema ni nani, ni ofisi.
Na tukakubaliana. Mimi sikutoa amri ya duka lifungwe, sijakamata mtu.
Sawa,
Sasa nataka nimekuja hapa nauliza ni nani aliyekamatwa jana yuko ndani?
hakuna hata mmoja.
Amekuja afisa biashara na mtendaji wanasema fungeni vyumba.
Yaani lililopo mheshimiwa, hata walio rekodi na kufanya mambo hayo labda ni kwa nani yao wenyewe, ni kwa nani zao wenyewe, ni kwa miamko yao wenyewe. Sisi ambacho tulikuwa tunataka ni mkutano ulivyokuwa wa jana.
Ndio.
Sasa labda kulikuwa na mkanganyiko kidogo kwenye vyumba tu, lakini kulikuwa hamna zaidi ya hiyo. Sababu utaratibu wa hii stendi kujua kwamba sio stendi, huo tunaujua. Hapa ni kituo, sababu tulienda na malumbano, malumbano ni mwaka wa 3, tukafikia mwafaka gari zianzie kule, hapa iwe dakika 10 kituo.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa hamna la ajabu lolote kwa upande wa jana, labda ni miamko tu ya mtu alio ni kuchafua tu mheshimiwa.
Basi bwana, mimi nawashukuru bwana.
Haina maneno.
Nawashukuru sana. Mimi hapa Sumbawanga nina mwezi mmoja na siku 7 leo.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Na ninajitahidi kuwa rafiki yenu.
Sawa sawa.
Sasa mtu mwingine anakuja anazungumza. Niwaombe kina mama wanaofanya biashara waendelee kufanya biashara zao. Huyu comrade ndio mwenye duka hili. Duka liko wazi. Aliyezungumza nimeambiwa ni mama wa hili duka. Sawa? Duka liko wazi, lakini anasema kafungiwa, katishwa, anatishwa kila siku. Wewe tumekuja Jumapili hapa, mimi na wewe tunafanya usafi hapa na tunamwambia afanye usafi hapa.
Hapana. Ni kweli. Hakuwepo mama.
Hakuwepo, alikuwepo mzee mwenyewe. Tunafanya usafi hapa kwa afya zenu. Sio wewe uliniambia wewe unaingia kwenye mitaro huko unafanya usafi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni mama gani kafungiwa?
Tulikuwa wote.
Aliyefungiwa aje ofisini kwangu. Umesikia? Kama kuna mtu kafungiwa, ngoja kwanza.
Ngoja amalize mimi.
Ninazungumza kama kuna mfanyabiashara kafungiwa.
Mkae kimya basi.
Asifanye biashara aje ofisini kwangu, sawa eh? Kwa sababu moja ya jambo ambalo wamelalamika ni kwamba huyo DC hajui sisi hiyo mitaji tumeitoa wapi. Sawa? Kwa kweli mimi siwezi kujua mtaji umeutoa wapi. Mimi sijui makubaliano yako wewe na benki, sawa? Sijui makubaliano wewe na vikoba. Mimi nachotaka ufanye kazi yako kwa uhuru, sawa? Ufika hapa ufungue, muda wako wa kufunga ukifika uende zako. Sawa jamani? Kwa hiyo ndugu zangu, niombe mfanye biashara zenu kwa amani. Wale ambao wanazungumza wenye ofisi zao maajenti, nimelichukua, ninakwenda kujadiliana na wenzangu tuone modality.
Ndio. Wanaibiwa, wanakatiwa tiketi nauli ambayo sio. Unakuta mtu anakatiwa tiketi 150,000 mpaka Lusaka. 200,000 mpaka Lusaka. 300,000 mpaka Lusaka. Wakati kutoka hapa mpaka Kasesha nauli yake inajulikana
Ni shilingi ngapi nauli ya kwenda Kasese?
ni 6,000, shilingi 6,000.
Yaani shilingi 6,000 au mtu anakatishwa 120,000.
Mpaka ng'ambo, mpaka ng'ambo.
Eh?
Mimi nitalizingatia hilo mheshimiwa. Mimi na baba na ulishanipa.
Haya, kutoka hapa kwenda Lusaka ni shilingi ngapi? 70,000. Kwa hiyo unaongeza 50,000 inakuwa 120,000.
Yeah.
Jamani, hem tujitahidi kuwa waungwana basi. Unajua tunatafuta riziki.